Habari, karibu sana. Leo nataka nikuelezee njia rahisi kabisa ya kufuta history kwenye YouTube account yako. Yaani ukiingia kwenye YouTube account inamaanisha kwenye mtandao wa YouTube kuna yale mahistory yanayoonekana hapo kwenye paneli ya screen yako ya TV au kompyuta au simu, au sio? Basi hebu tuende pamoja ili tuweze kujua faida kwanza ya kufuta hizo history. Faida ya kwanza ni kufanya kifaa chako unachokitumia aidha kiwa kompyuta au simu kiweze kuwa na nguvu zaidi kwenye mtandao huo wa YouTube au kwenye application hiyo ya YouTube, au sio? Unaweza ukafanya mambo yako vizuri kabisa. Unaweza ukashangaa unatumia mtandao wako wa YouTube video zinazingua zingua tu, kumbe hata mtandao wako uko vizuri kabisa, kumbe ni mahistory ambayo ushawahi kuyafanya miaka hiyo mpaka simu yako imeshakuwa nzito. Hasara sasa za kukaa na mahistory ni kufanya simu inakuwa nzito mtandaoni, au tunasema simu inazingua zingua, inagoma, mara simu inapata moto, kumbe ni mahistory ambayo ushawahi kutafuta miaka hiyo ya nyuma yamejaza hiyo application ya YouTube. Sasa application ya YouTube ikishajaa mahistory, maana yake itaanza kugoma goma au kizungua zingua. We imagine history ushawahi kutafuta miaka 3 iliyopita au miaka 2 iliyopita zipo ndani ya hiyo YouTube account yako. Wewe huwezi ukaona kama hiyo application itazingua zingua, au sio? Kumbuka hata ukiwa na simu nzuri, unaona hii tatizo linaweza likatokea kutokana hufutifuti history ambazo unazozifanya, au sio? Hebu tuende pamoja ili tuweze kufuta hizo history sasa ambazo zinasababisha simu kuharibika. History zikijaa, kitu kingine unaweza ukaja kushangaa simu inazima tu, au sio? Au simu ina stuck stuck tunasema. Utakliki mtandao wako wa YouTube au tunasema application yako ya YouTube. Ukishafungua sehemu hiyo, kuna video zitaonekana hapo. Sababu kuu za kuonekana hizo video kama hizi jinsi zinazoonekana hapa kwenye screen hii hapa, sababu kuu ni kuwa nishawahi kutafuta mambo mbalimbali yanayohusiana na muziki, mambo mbalimbali yanayohusiana na michezo, mambo mbalimbali yanayohusiana na siasa kwenye YouTube account yangu. Ndio maana hivi vitu vinavyoonekana hapa, au sio? Hebu twende pamoja ili tuweze kufuta sasa history zote ili tuanze upya. Na tukianza upya hizi ama mambo ndo yataanza kuonekana haya sasa, au sio? Taarifa ndo zitaonekana. Kumbuka, mtu akiwa mjanja zaidi kwenye simu yako, na mtu akiwa mjanja akitaka kuchunguza simu yako, au uko naye hapa, huyu jamaa anapenda nini, au huyu jamaa tunamaanisha labda anataka kumchunguza mtu, utachukua simu yako, utamwambia mnaomba simu yako, utaenda YouTube, au utaenda kuangalia vitu ambavyo huwa ana search au vitu ambavyo huwa anatazama. Kwa hiyo mimi nikiingia kwenye simu yako hapo, nikwambie tu naomba niangalie kitu fulani, nikiingia tu YouTube, nikiangalia tu kwenye hii panel, najua wewe unapenda vitu gani, na najua wewe una labda huwa unatafuta vitu gani sana. Kwa hiyo huwa unatafuta mambo gani kwenye YouTube channel, unaona huwa unafanya mambo gani kwenye YouTube hiyo, au huwa unaelimika au unatafuta elimu gani kupitia YouTube, au sio? Au unajifunza mambo gani? Kwa hiyo nitaenda kwenye search na nitaona mambo ambayo unafanya, lakini hatupo na lengo hilo. Lengo letu ni kufuta hizo history ili kufanya simu iwe nyepesi, iwe nzuri, isiwe na goma goma au isiwe na stack stack, isiwe na pata moto. Maanake simu ikijaa sana ma history lazima itaanza kuzingua zingua tu, mara kustack stack, mara kupata moto. Basi ukishaingia utakutana na dashboard kama hii, utaenda sehemu iliyoandikwa M kama mimi hapa. Wewe utatafuta profile yako, kama mimi ni hiyo M hapo ndo profile yangu. Kwa hiyo utakliki huo mshale nilioelekezea hapo. Kumbuka hapa ni kwangu kuna M, lakini kwako kutatokea neno lolote hapo. Wewe fuata haya maelekezo jinsi ninavyoelekeza, kliki kwenye mshale huo.
Baada ya kukliki mshale huo, kuna hiyo dashboard inaonekana hapo, au sio? Baada ya hivi kliki hapa, umeiona hiyo icon ya setting hapo, click sehemu hiyo au bonyeza sehemu hiyo au touch sehemu hiyo. Ukisha click sehemu hiyo itafungua kama hivi. Kuna maneno mengi yanatokea kama general, switch account, family center na maneno mengine. Sasa achana maneno yote, tafuta neno lililoandikwa manage all history. Bila shaka umeliona, nimeelekezea na mshale. Ukisha click sehemu hiyo, kuna sehemu inakuambia auto delete set 6 month. Kwa hiyo hizo history zangu zitajifuta baada ya miezi 36. Sasa hapo miezi 36, ndugu yangu, mbona nyingi sana, ndio history zijifute. Hebu tubadilisha sasa, namaanisha hapa utakliki sehemu hiyo. Kwa hiyo ukisha kliki sehemu hiyo, inatakiwa tubadilisha sasa. Kumbuka hapa ni kwenye auto delete. Kwanza nataka tuweke tuseti vizuri kwenye auto delete. Utakliki kamshale ka pembe tatu hapo. Ukisha kliki sehemu hii, kuna sehemu zitatokeza. Kwa hiyo 3 month, maana yake kuna tatu, alafu kuna month 18 months, 36 months. Sasa mfano hapo sasa sisi tutaweka miezi mitatu ndo kidogo. Kwa hiyo tutakliki hapo kwenye tatu alafu months. Baada ya hapo ni kama hivi imeshajiseti. Kwa hiyo tutakuja sehemu iliyoandikwa next, tutakiliki next, na maanisha hapo chini hapa yani. Ukisha kliki sehemu hii, kuna sehemu itakwambia confirm, na maanisha hapo kwenye mshale. Baada ya hapo utaenda sehemu iliyoandikwa go it. Kumbuka mpaka hapa ndo tunamalizia kuseti hapo. Baada ya miezi mitatu ndo inajifuta yenyewe, na neno hapa linasomeka auto deleting your YouTube history older than 3 months. Click sehemu iliyoandikwa go it. Kwa hiyo hapo mpaka hapa tayari tumeshaweka. Baada ya miezi mitatu history zitajifuta zenyewe, so si tufuta tena. Hii hapa auto delete 3 months, yani hapa ni after 3 months zitajifuta history zenyewe, yani mambo ambayo tumetaifanya kwenye YouTube account. Umeona? Sasa hebu twende tuweze kufuta sasa history ambazo tushai kuzitafuta miaka ya nyuma. Utaklik sehemu ya hapa iliyoandikwa delete. Hii hapa, kliki sehemu hii au bonyeza. Ukishabonyeza sehemu hii kwanza ya kuna history zitaonekana za miaka ya nyuma ambayo nishai kufanya au za siku chache zilizopita kama hivi. Ni kama hivi, alafu kuna VXX huku mbele. Ukitaka kufuta hivi kama ni chache unaweza ukafuta hapo mbele ukaklik kwenye VX. Sasa hapo utachelewa. Sasa nitakiwa kufuta tu kwa haraka, ili kwa haraka haraka, kama ni za miaka mitatu iliyopita, ili uzifute zote kwa pamoja, au miaka miwili. Hizi ni history. Basi utaklik neno lililoandikwa delete, yani delete, yani futa.
Je, unataka kufuta history za leo tu? Sehemu iliyoandikwa delete today. Sasa hili sio lengo letu. Sisi tunataka tufute kwenye delete all time, au sio? Kwa hiyo kwa kuwa sisi tunataka tufute history zote ili tuanze upya, tutaklik sehemu inaandikwa delete all time. Kumbuka hapa mshale nilipoonyesha ndo delete all time. Baada ya hapo utakliki sehemu iliyoandikwa delete. Angalia mshale hapo, utakliki sehemu hiyo. Baada ya hapo itakwambia deletion complete. Kwa hiyo tayari ushafuta hapo. Utaklik neno lililoandikwa go it, yani mpaka hapo tayari ushafuta. Sasa click go it. Ukisha click go it, basi mpaka hapo tayari umeshafuta history za miaka ya nyuma iliyopita zote. Yaani vitu vyote ambavyo ushawahi kufanya kwenye YouTube account yako tayari ushavifuta, na YouTube application yako itakuwa imeshabaki nyeupe. Maana yake itakuwa iko nyeupe kabisa. Na hii dashboard inaonekana hapo, hii dashboard inaonekana hapa inakwambia try searching to get status. Maana yake sehemu hii inaonekana haina kitu. Mara ya kwanza tulipoingia ilionekana ina video mbalimbali, unaona, lakini sasa hivi haina video yeyote. Kama unataka kuweza kumanage video hizo, utaklik sehemu iliyoandikwa search YouTube. Yaani maana yake utaweka video mbalimbali hapo. Yaani utaklik sehemu hiyo, utasearch labda mambo ya michezo au mambo ya siasa. Kwa hiyo ukisha click mambo ya siasa au mambo ya michezo, yataanza kubadilika hapo. Maana yake sehemu hii itaanza kujitokeza video zinazohusiana na michezo au video zinazoonekana zinazohusiana na labda na mziki, unaona, au video zinazoonekana zinazohusiana na movie mbalimbali, au sio? Kwa hiyo zitaanza kuonekana hapo, au sio? Ukianza kutafuta vitu upya hapo, namaanisha ni hapa. Yes, sehemu kusearch ni hapa. Utaanza kutafuta labda Simba Day, Yanga Day, au sio? Kwa hiyo video zitaanza kuonekana, utazisearch hapo. Kwa hiyo hizo video zitaanza kuonekana upya kabisa. Kwa hiyo mpaka hapo tayari ushafanikiwa kusafisha YouTube account yako. Bila shaka umeelimika na elimu hii na umeweza kupata elimu kidogo kupitia video hii. Na kukumbusha, subscribe channel hii ili uwe karibu zaidi na elimu ambazo nitakuwa natoa. Karibu sana Shayia TV, asante kwa kutazama video hii.